Hii kinakung'utwa kodi. Wafanyabiashara wa Kariakoo leo wanasema kodi zimekuwa kubwa, tunashindwa, wananchi wanashindwa kununua. Serikali ipunguze kodi, tunaua mitaji yetu. Tunawaunga kama tunavyomuunga Mpina mkono, tunaunga wafanyakazi, wafanyabiashara wa Kariakoo mkono, na nawaomba wafanyabiashara wengine wote Tanzania nzima tufike mahali tukatae hii serikali ya wahuni Dodoma, wajue kwamba sisi kama raia tuna hasira na maisha yetu. Wanachopigania wafanyabiashara wa Kariakoo ni kwa faida ya taifa hili. Ni hicho hicho ambacho watoto wa Kenya wamekifanya wakati tozo inaanzishwa nchi hii, tozo ya simu, tozo ya miamala. Ukituma unakatwa, ukipokea unakatwa. Watanzania mliangalia, Wakenya wanaojitambua wameandamana mpaka serikali imekubali kuondoa. Hii mijamaa inakopa fedha. Kwa hiyo lazima sasa, ili waweze kulipa, kama 51% ya bajeti ya serikali ni kulipa madeni. Hawana namna ya kuiendesha serikali, lazima walete mzigo kwenu ambao hamkukopa na hatujui hiyo pesa waliokopa wameifanyia nini, kwa sababu mikataba yote ya ukopaji ni siri ya serikali, haipelekwi bungeni. Wenzenu wa Kenya, kila serikali yao ikikopa wanapeleka bungeni. Tanzania wanakopa, hatujui pesa inakuja ama haiji. Naambia tu kwenye magazeti tunakopa. Tunakopa Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Tunaongezea kodi wakulima na wafanyakazi. Kwa hiyo maisha ya nchi yetu haya, mifumo ya kodi inaua mitaji ya wafanyabiashara wetu, inaua matumaini ya kuendelea.